Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika imani, tuchukue fursa hii ya dakika chache tukumbushane juu ya ladhatul ibada, furaha ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tulivyoanza darasa hili katika vikao viwili ambavyo kwamba vimetangulia, tukizungumzia furaha ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa nini nikichagua maudhui hii ya furaha ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu ndani yake kuna umuhimu mkubwa ili Muislamu abakie kwenye kumtii Allah na abaki katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kama amara Allahu nabiyahu alayhi salatu wassalam, kama vile Mwenyezi Mungu alivyomwamrisha mtume wake nabii wake Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema kumwambia mtume wake, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Muhammad, muabudu Mola wako, abudu daima thabitan sabiran muhtasiban lil ajr, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala hali ya subra juu yake katika ibada hiyo, na ukiwa na thabat kwenye ibada hiyo, ukitarajia malipo kwa Allah tabarak wa taala kwenye ibada hiyo, hata yatiyaka al-yaqin, mpaka kifo kikufikie. Kwa hiyo amri ya Allah kwa mtume wake ni kwamba mtume abakie kwenye kumwabudu Allah mpaka siku anakufa. Naye Mtume sala sallam akamuhusia AbduLLAHI bin Omar, akamwambia AbduLLAHI bin Omar, wala takun ka fulani, ewe Abdullah, usiwe kama mtu fulani, kana yaqumu min al-layl, ambaye yeye alikuwa akisimama usiku akimwabudu Allah, akiamka usiku labda akisoma Qur'an, ama akiamka usiku labda akisali au ibada zozote akizifanya usiku. Fataraka qiyamul layl, ghafla akaja akaacha kusimama usiku. Kwa hiyo tabia ya kumwabudu Allah kwa kipindi, ima kwa Ramadhani mpaka Ramadhani, ama kwa Ijumaa mpaka Ijumaa, au pale mtu anapojihisi kwamba sasa acha ni swali swali aswali swali miezi miwili mitatu aache. Tabia hii ni tabia ambayo Allah tabaraka wa taala alimuhusia mtume wake kwanza, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, we Muhammad, muabudu Mola wako mpaka kifo kifike kwako. Bimaana hakuna mapumziko ya ibada. Ibada ni jambo la kuendelea kwenye maisha ya Muislamu mpaka ile siku malakul mauti anakuja kumtoa mja huyu katika mgongo wa ardhi. Naye Mtume wasia huu hakubaki nao peke yake, akamuhusia kijana wa Umar ibn Khattab, akamwambia, ewe Abdullah, la takun kamithli fulani, la takun ka fulani, usiwe kama mtu fulani. Kwa nini? Huyu mtu huyu tabia yake vizuri, alikuwa akimwabudu Allah sana sana wakati wa usiku, kisha akaja akaacha jambo hili la kusimama usiku. Tukumbuke wasia huu ni kwenye ibada ya sunna, kama vile sisi tunavyosema si sunna tu. Sasa hapa Abdullahi alikuwa anaambiwa kuhusiana na ibada ya sunna, sio fardhi. Hiyo sunna Mtume anasema usiwe kama mtu fulani aliyekuwa akiifanya kisha akaiacha. Je, ibada ambayo kwamba ni ya wajibu, ni ya lazima, Salatu alfajr ni lazima, salatu dhuhur ni lazima, na swala zingine asri, maghrib, isha, hizi ni swala za wajibu. Hizi zinakuwaje? Wasia wake ni upi? Wasia wake ni ule ya kwamba mwabudu Allah mpaka kifo kikufikie. Musa alayhi salatu wassalam, Nabii Musa alayhi salatu wassalam anaelezwa na Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'an. Allah anamwambia Musa, innani ana Allahu la ilaha illa ana, ewe Musa, mimi ndiyo Allah, mimi ndiyo Allah, la ilaha illa ana, hakuna Allah mwingine wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi. Faabuduni, ewe Musa, niabudu mimi. Wa aqimi salata lidhikri, kisha Mwenyezi Mungu amwambia Musa ndani ya aya hii, na usimamishe swala kwa ajili ya kunitaja mimi. Kwa nini Allah aliitoa swala ndani ya ibada? Kwa nini hakubakia faabuduni akashiria hapo? Lakini Allah akamwambia Musa, niabudu mimi kwanza, alafu kisha niabudu, simamisha swala kwa ajili ya kunikumbuka kila wakati. Bimaana hii swala si ya mchezo kama vile sisi tunavyochukulia. Hii swala atakayesimamisha anabakia ndani ya mduara wa Uislamu. Atakayeswali inavyohitajika kisawasawa anabakia kwenye mzunguko wa Uislamu, anabakia ndani ya zizi la Uislamu. Na swala hii atakayedondosha swala kwa kuipuuza ama kuiacha anatoka ndani ya mduara wa Uislamu, na hadithi za Mtume zipo alayhi salatu wassalam. Mtume akasema, alfarqu bainana wa bainahum as-salah, tofauti ya sisi Waislamu na wasiokuwa sisi Waislamu ni swala. Faman tarak faqad kafara, atakayeiacha swala hii tunayosali ya wajibu, huyu kashakanusha, kashakataa, kashakuwa kafiri. Al-Allama Sheikh al-Islam Saleh Uthaymeen akatoa wasia kwa ummati Muhammad alayhi salatu wassalam, akasema idha kanat zawjatuka lam tusalli, itakapokuwa wewe mwanamume wa Kiislamu mke wako haswali, na vile vile itakapokuwa wewe mwanamke wa Kiislamu mume wako haswali, fanasahtaha, na ukampatia nasaha na ukumbusho ya kwamba anahitajika kuswali, aende msikitini aswali, na mwanamke naye aamke nyumbani kwake aswali, falam tajib, lakini asiitikie nasaha yako uliomketisha mke wangu swali. Ama wewe mwanamke ukamwambia mume wako nenda msikitini ukaswali, na saa hii asiitikie, usione matunda yake, ukamwona anaswali, ikabakia kwani wewe swala si zako wewe. Kila mtu hapa na hukumu yake, tusihukumiane. Ikabakia hivyo. Anasema mwanachuoni huyu, fatalaquha wajibun falwajibu alaika an tufariqaha, ulazima kwako wewe mwanamume ni kujitenga na mwanamke huyu. Uwajibu wa ewe mwanamke wa Kiislamu unayesali na mume wako asali, ujitenge na mume huyu. Lakini je, wanaomba talaka kwa sababu mume haswali ama wanataka talaka kwa sababu mume amefuta kazi? Na ashawahi kuitamka kwamba nipatie talaka yangu mimi niende kwetu kwa sababu umekataa kumsujudia Allah tabaraka wa taala, ama anasema mimi nataka kwenda kwetu bwana, kwa sababu hapa sasa naona hii maisha imekuwa tabu, hii maisha imeharibika hii. Sasa inaenda mwezi wa pili, hauna kibarua, hauna kazi, tutafanya nini hapa na watoto? Kwa hiyo hapa nataka afe sasa. Lakini kwa sababu ya sala fala, hakuna kuachana kwa sababu ya sala. Lakini wanachuoni wanatuambia nini?
Sababu huyu mwanamke atakuwa yeye ni kafir bitarkihi sala au bitarki sala, kwa sababu ya kuiacha swala anakuwa kafir. Na hivyo hivyo mwanamume naye atakapoiacha swala na akapewa nasaha, lakini asiitikie habari nzima ya kusali, analala na maota, huyu amekuwa kafiri. Kwa hiyo mwanamke wa Kiislamu anayeswali swala zake barabara anatakiwa kuondoka na kurudi kwao, na hakuna haja niandikia talaka, haja niambia, mujarrad ya kuacha swala na akausiwa kata shapita. Leo inafikia pahali mpaka mwanamke wa Kiislamu anaitishwa kuingiliwa nyuma. Nitafanya nini mume wangu? Malunini, hawa wamelaaniwa, kwa sababu mwanamume labda ana kanyumba, mwanamume ana kazi, mwanamume ana kashahara. Sasa hivi vishahara hivi vinawafanya watu kumwasi Allah tabaraka wa taala. Na kwa nini nafikia hapa? Kwa sababu haijafikia viwango vya ladha ya ibada. Tunapozungumzia ladhatul ibada, furaha ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala inapoingia kwenye moyo, inafikia pahali mwanamume wa Kiislamu anachukua maamuzi ya kiibada, anachukua maamuzi ya kiibada kwa sababu anafahamu kumpata talaka huyu kwa sababu hasali ni wajibu kwangu, na hiyo ndio furaha yangu. Sasa itakuwaje tumezaa? Kwani Allah hajui kwamba tulikuwa tumezaa? Kwa hiyo tunapozungumzia ladhatul ibada, furaha ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala, Muislamu kwanza ndani ya furaha hiyo anakuwa na maamuzi imara ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Waqad ghafala an hadha kathiru min almurabbin. Sheikh Khalid anasema mwandishi kitabu hiki, waqad ghafala an hadha, na wameghafilika juu ya jambo hili watu wengi, kathiru min almurabbina, wengi katika walezi wameghafilika na hili, wale ambao kwamba wana majukumu, ima ni mababa wenye nyumba au ni mamama wenye majumba wanasimamia familia zao, au ni sheikhi kwenye msikiti au ni imamu kwenye msikiti. Ghafala an hadha, wameghafilika na jambo hili, wamepatwa na mughafala. Fasaru yuwajihuna an-nasa ila ibadat, ikawa dawa kubwa ni kuwaelekeza watu kwenye ibada tu, lakini hawawaelekezi watu kwenye mapenzi ya ibada. Hawawaelekezi watu kwenye mapenzi ya nini? Ya ibada, kwamba zile ibada Muislamu anatakiwa kuzipenda. Wayahuthunahum alaiha, na wengi wenye majukumu kazi yao ni kuhimiza tu watu kufanya ibada, lakini hawafundishi namna ya kuzipenda ibada, bali wayuidunahum fi adami tarkiha, na watu wanahimizwa ya kwamba wasiziache ibada, kila mmoja afanye bidii, afanye kadha, lakini ibada hizi hatujengewi kwamba sisi tuzipende, na tukizipenda ibada tutakuwa na maamuzi ya kiibada. Fasara nasu yusallun bighairi ihsasi bimaana sala. Sheikh anasema ikawa sasa watu wanasali bila kuhisi maana ya swala, ikawa watu wanamsujudia Allah lakini hawahisi ladha ya swala, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Bilal radhiyallahu anhu, ya Bilal arihna bisalat, ewe Bilali tupe starehe kwa swala, tupe furaha ndani ya swala, tuadhinie adhani vizuri, tupate kuswali, tupate furaha ya ibada hii ya swala. Kwa hiyo inatakiwa ile ibada ifanywe kwa sababu mtu ameipenda, anahisi ladha. Lakini unafika nyumbani unauliza, ushasali? Alikuwa anaosha vyombo. Kwa hiyo vyombo vyake ni bora kuliko ile swala. Kwa nini inakuwa vyombo vyake ni bora kuliko ile swala? Kwa sababu ile swala haimo ndani ya moyo wake. Na ndiposa unapata wengi wanapokufa bwana zao hawaswali tena, ama wengi wanapopewa talaka swala ni basi.
Kumbe alikuwa akisali kwa sababu ya kule alikuolewa, akivaa jilbabu na niqabu kwa sababu ya kule alikuolewa. Alipoipata talaka kule alikuolewa, niqabu mitini, jilbabu kaa huko, sasa niko free. Kwa sababu ile jilbabu na niqabu ilikuwa haivai akiwa moyo wake umekubali, unapata furaha ya starehe. Anavaa kwa sababu uko chini ya sheria ngumu, naita sheria ngumu. Anavaa kwa sababu utafanyaje, lakini hajavaa kwa sababu ni maridhio ya moyo wake. Moyo wake umelipenda vazi hili la Kiislamu na anapata furaha anapovaa hivyo. Kwa hiyo wanatakiwa Waislamu wazipende ibada, sio kuzitekeleza tu, wazipende kabla ya kuzitekeleza. Wapende mavazi ya Kiislamu kabla wavae mavazi ya Kiislamu. Waipende swala kabla ya kuiswali swala. Mtu akishaipenda swala ndio pale atakuwa na hali ya kuisoma swala, atakuwa na moyo wa kujifundisha swala yake vizuri. Walakini katika mashangazo, mtu anaweza kaswali miaka yote, lakini ikawa ndani ya hiyo swala kuna majambo hayajui na wala hana moyo wa kujifundisha kayajua, asharidhika vile alivyo. Kila siku amebakia pale pale, subhana rabbiyal azim, bas hataki kujua kuna dua nyingine gani baada ya hii. Labda leo nisome dua hizi, kesho nisome dua hizi, labda fajiri swala yangu nimesoma dua hizi, dhuhuri acha nisome dua hizi. Kwa sababu kwenye kugeuza geuza hizi adhiya na hizi dua inakupa ladha zaidi ya ile ibada. Lakini sio tumeridhika. Salatul fajr umesoma suratul Falaq, salatu dhuhr umesoma suratul Falaq, salatul asr umesoma suratul Falaq, salatul maghrib unasoma suratul Falaq. Hapo hapo ugeuze hata siku moja. Walakini inapoingia mapenzi ya hii ibada, utataka kujua aya mbalimbali, sura mbalimbali, ili uzigeuze geuze ndani ya swala yako. Fasara an-nasu yusallun, Sheikh anasema wakawa watu sasa wanaswali bighairi ihsasi bimaana sala, pasi na kupata na kuhisi ladha ya hii swala. Tukapiga mfano Ramadhani ya kwanza au siku 29 kuingia Ramadhani, watu walikuwa wanaingia msikitini hata kabla ya adhana, wakaja wakazionja swala, lakini wakakosa ladha ya swala, wakarudi kwenye maskani zao wakapumzika. Wakaionja salatu tarawih, lakini la kushangaza wakaikosa ladha ya tarawih, wakapotea kwenye safu za sala ya tarawih. Kwa sababu anatakiwa Muislamu kwenye ibada zake aipate ladha ya ile ibada anayotekeleza. Akisoma Qur'an aipate ladha ya Qur'an, kama Mtume alivyomwambia sahaba wake, nisomee Qur'an. Sahaba akashangaa, nitaisomaje Qur'ani kwako wa alaika unzila, na kwako wewe ndipo inashuka huko, mimi nitasoma nini sasa? Mtume akamwambia, hata mimi nafurahia, ninapenda kusikia kwa mwingine. Kwa ladha ya Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi, wale Waislamu na waumini ambao tuliwapatia kitabu na wakawa kitabu hiki wanakisoma haki ya kukisoma. Mwenyezi Mungu akitumia lafzi au kalima yatlunahu, wanakisoma. Neno yatlunahu au yatlu bimaana biahkamihi, wanakisoma kitabu hichi kwa hukumu zake, watadabburi maanihi, na kuyafahamu na kuyazingatia maana yake, wal amalu bihi, na kuifanyia kazi. Hakusema Allah atainahumul kitaba yaqra'unahu haqqa qira'atihi, la, yatlunahu haqqa tilawatihi. Inapokuja lafzi hii ndani ya Qur'ani huwa ni kusoma na mazingatio na kufuata. Allah anasema ulaika yu'minuna bihi, wale waliopewa kitabu na wakawa tayari kukaa kukisoma.
Na wakapata ladha hiyo Qur'ani, hao ndio ambao wanakiamini hicho kitabu. Kwa hivyo ili upate wewe kuingia kwenye group na mduara wa kuiamini Qur'ani, ni lazima ukae usome Qur'ani. Usikubali ya kwamba mimi najua zile sura ndogo ndogo. Usikubali ya kwamba mimi sikupelekwa madrasa. Maswahaba walipelekwa madrasa na nani? Naam Sheikh. Maswahaba walipelekwa madrasa na nani? Wakati wazazi wao ndio ambao walikuwa wapiga vita wasiingie kwenye dini ya Muhammad alayhi salatu wasallam. Mama anakaa kwa juu anamwambia mwanawe, mimi siondoke hapa mpaka wewe utoke kwenye dini ya Muhammad. Sahaba anasema kumwambia mzazi wake, lau ungelikuwa mama una roho 100, roho 100, itoke ya kwanza, itoke ya pili, itoke ya tatu, mimi sitoweza kuiacha dini ya Muhammad alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo hata mzazi ana mipaka yake kwa mwanawe, lakini utalifahamu vipi hilo? Mpaka uisome dini yako. Unapata leo mwanamke ameolewa, lakini bado amri yake iko kwa wazazi wake, hata mume wake si lolote chochote. Yeye akishaitwa kwao, umwambie nenda au usiende, jawabu analo la kwao. Jawabu analo la wapi? La kwao. Si ajabu ukapigiwa simu, mimi napigiwa simu nyumbani na kuna gari naenda zangu. Sasa anakuambia ama anakupa taarifa, anaomba ruhusa ama anatoa taarifa. Bimaana umwambie shuka ndani ya gari nyumbani ama usitoke nyumbani, anatakaje? Kwa hivyo alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi, wale tuliowapatia kitabu na wakawa wanakisoma haki ya kukisoma, hao ndio ambao kwamba wanakiamini kitabu hicho. Kwa hiyo Muislamu wa kisawasawa asiweke neno ndani ya kinywa chake akisema mimi sikusoma, si hatukupelekwa madrasa, hata maswahaba hawakupelekwa madrasa, bali wazazi wao waliwapiga vita ili wasimsome Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa maa dhalika, pamoja na hilo, wao walichukua maamuzi ya furaha ya ibada na wakasoma dini yao chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kauli ya kwamba mimi sikupelekwa madrasa ni kauli batil. Ndio akasema Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, la yu'adharu bil jahl, haitochukuliwa udhuru mbele ya Allah kwamba mimi sikusoma. La, umri Allah alikupa. Awalam nuammirkum, Mwenyezi Mungu atauliza siku ya Kiyama, kwani hatukukupeni umri nyinyi? Hatukukupa umri wewe wa miaka 40, 50, 60? Hapana, umri umepewa, lakini umri huu ulifanya nini? Ulioshughulikia wapi? Leo mtu anasoma dunia, hata bado ameajiriwa, lakini kila siku anaongeza maalumati ili aongeze cheo kazini. Mara amekwenda anasoma certificate fulani, mara bana sasa hivi ni kusubiri na bachelor anasoma kitu fulani, ili aongezeke na aongeze na aongeze. Kama alikuwa ni askari polisi atoke huko aje kwenye waziri. Kama alikuwa ni mtu fulani atoke huko akawe hakimu kotini. Kama alikuwa yuko huko atoke akawe jaji mkuu. Kwa hiyo kila siku anasoma dunia hiyo anasoma. Lakini mbele ya Allah kitabu cha Allah anakuambia si akupeleka madrasa, eti anaona atapitia hapo. Yaani anaona kwamba eti siku ya kiyama atapitia vichochoro kwa Allah mimi sikusoma. Wakati Allah anamwambia mtume wake iqra bismi rabbika alladhi khalaq, na anakuja Jibril na aya hizi anambana mtume mpaka mbavu zinashikana zinapishana. Hapo hakuna blackboard, hapo hakuna choki. Na mtume ako umri wa miaka 40, ana majukumu yangu kama na yako, lakini amekuja Jibril anamwambia soma na anamlazimisha. Alafu sisi tukatupitie tu chochoro, mimi sikusoma.
Nani akakwambia atasikizwa kauli hiyo? Nani aliyekufahamisha kwamba ukisema sikusoma utaacha? Hakuna. Ndio Sheikh akasema wala yudharu biljahl, wala siku ya Kiyama hakutokuwa na udhuru ya ujinga kwamba mie sikusoma, si hatukupelekwa madrasa. Wakati masahaba wa Mtume wazazi wao walikuwa wakiwakataza na kuwatesa kwa sababu wasimfuate Muhammad, wakasoma wakaifahamu dini ya Allah tabaraka wa taala. Wewe na mimi hatuna shaka, hatujazuiwa, hatujapigwa, hatutonono, lakini wasema tu sikusoma tena rahisi. Fasara nnas, wakawa watu yusalluna bighairi ihsasi bimaana sala, ikawa watu wanasali basi na kuhisi maana ya swala. Ikiwa hii swala huifahamu, utahisi ladha yake. Wayasumun bighairi shuhuri bihalawati sawm, ikawa watu wanafunga lakini kwenye funga zao hawapati ladha ya funga. Watu sasa hivi wengi wanatarajia, wanatamani Ramadhani mbona iishi bwana, washachoka. Lakini kuna mwingine anatamani ingekuwa dahru kullu, mwaka mzima yeye afunge tu, kwa sababu amehisi ladha ya kufunga. Wayaqumuna al-layl bighairi irtibati al-qulub bilqiyam, na wengine wakawa wanasimama usiku wakisali, lakini nyoyo zao hazishikamani na kisimamo kile. Anahisi uchovu unamchukiza, akisimama leo mwaka utaisha simami tena. Lakini Mtume anamwambia sahaba wake, la takun kamithli fulani, la takun ka fulani, ewe Abdullah, usiwe kama fulani. Alikuwa yeye akisimama usiku, fataraka qiyama al-layl, akaacha kusimama usiku. Kwa anatakiwa Muislamu ibada zake ziwe ni za daima thabita, ni za daima zenye kubakia kwenye maisha yake. Fakharajat alibadat minhum, Sheikh sasa anasema ibada zikawatoka, ibada zikaachika, ibada zikawa ni zenye kuja kwa msimu. Mara amepata appetite anafanya ibada vizuri, mara bana mbona sifi, anaona madamu sifi acha kudumua sababu tayari. Kwa hiyo ulikuwa unafanya ibada, alikuwa utakufa. Kuna mtu anakuja msikitini kwa sababu ameotaka kufa. Ustadhi, mimi naota nafanya shughuli zote za mazishi. Ndio. Kwani umesahau maneno ya Mtume? Mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu mathalu alhayy wal mayyit. Mtume anasema mfano wa yule mtu anayemtaja Mola wake na yule asiyemtaja Mola wake ni sawasawa, ama ni mfano wa mtu aliye hai na maiti. Kwa hiyo anayejipambaniza kumwabudu Allah na anayejitia juhudi ya kushikamana na ibada, huyo anahesabiwa yuko hai, na ambaye ameghafilika, mara yuko msikitini, mara amerudi maskani anapumzika, huyu ni sawasawa na mtu aliyekufa maiti. Kwa hiyo hata ukaona wewe unafanyiwa shughuli za mazishi ni sawa, ni sawa, kwa sababu ushakufa. Lianna dhikrullah tuhyi alqulub, utajo wa Allah ndio unaweka moyo hai, ndio unambakisha mwanadamu hai, lakini asemtaja Allah ni sawasawa na maiti. Kwa hiyo hata ukaota kwa makuburini, ukaota kwa mazishi, ukaota unakafiriwa, hiyo ni sawa, la basi. Fakharajat alibadat minhum bighairi masasi lilqulub. Nikimalizia, ibada zikatoka kwenye maisha ya wanadamu, kwenye maisha ya Waislamu, pasi na moyo kuhisi kwamba ibada zinamtoka. Ndio pale mtu anakaa mwaka mzima hata masahafu hajashika akasoma Qur'an mwaka mzima, siku 360 mtu hakumbuki siku gani alisoma Qur'an, hakumbuki. Mwaka mzima mtu hajafunga siku hata moja ya sunna, hajafunga. Kwa hiyo zile ibada zikajitoa kwenye moyo pasi na mtu huyu kuhisi kwamba ibada zimenitoka, kwa sababu hakuwa na ladha ndani ya ibada yake.
Ndugu zangu katika imani, wasia hizi tunakumbushana ya kwamba Ramadhani ikiwa sie tumemwabudu Allah kisawasawa, anatakiwa Muislamu abakie kwenye ibada yake hata yalqa rabba, mpaka kutana na Allah tabaraka wa taala, wala sio kwa msimu ya kwamba Ramadhani ikiisha na sisi tumeisha. Tukishasali Eid misikiti ni basi, inapelekea pahali adhani kukosekana baadhi ya misikiti kwa sababu Ramadhani imeisha, Waislamu washaenda zao. Hii itakuwa ni hatari na itakuwa hatuna jibu mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Ramadhani imekuja hii tajdida litaqwa Allah, kuja kutuimarisha upya kumcha Allah tabaraka wa taala. Ramadhani ni chombo cha kutuimarisha, cha kutujenga namna ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Vile ambavyo Muislamu anaishi ndani ya masiku ya Ramadhani, hivyo ndio anatakiwa aishi kwenye masiku nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hiyo ndio faida ya saum ya Ramadhani, tupate kumcha Allah. Hiyo ndio kusudi lake. Leo unapata Muislamu anaingia msikitini, anaswali kablia, anaswali baadia bila wasiwasi. Inafikiaje Ramadhani ishe uache kila kitu? Hizo sunna uziache, mpaka za faradhi uziache. Why? Kwa nini? Kwa sababu ile ladha ya ibada haijaingia kwenye moyo. Lakini ibada zetu zikiwa zimekita ndani ya nyoyo zetu, wallahi hakuna ambaye kwamba atakubali adondoshe ibada yake hata mara moja. Na tukifahamu ya kwamba umri ni wenye kukatika mno na umri ni mfupi mno, inatakiwa tushikamane na taa ya Allah tabaraka wa taala mpaka ile siku ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala atakapotuambia thumma ruddu ila Allahi maulahumul haq, kisha wakarejeshwa hawa watu kwa Mola wao haki. Siku ikifika, iwe wewe na mimi tuko chini ya mwamvuli wala ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Mwenyezi Mungu tunakuomba tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila al-batila warzuqna ijtinabahu. Allahumma taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma unsur ikhwanana almuslimina fi Falastin. Allahumma unsur ikhwanana almuslimina fi Falastin. Allahumma unsur ikhwanana almuslimina fi Falastin. Allahumma ayyidhum bita'yidik. Allahumma ayyidhum bita'yidik. Allahumma alayka bil yahud. Allahumma alayka bil yahud. Allahumma alayka bil yahud. Fa innahum la yu'jizunak. Fa innahum la yu'jizunak. Allahumma ighfir jami'a mawta almuslimin alladhina shahidu laka bil wahdaniyya wa matu ala dhalik. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum waghsilhum bil ma'i thalj wal barad wa naqihim min al-khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyad min ad-danas. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin.